Majina yanaitwa Sofia Saidi Tamaruku, ni mwanzilishi wa Kigoma Charity 2025. Tumetokea Dar es Salaam, tumekuja mpaka Kigoma, sasa hivi tuko Kasulu. Dhumuni la kuanzisha grupu hili kwa ajili ya kuwafikia watu wenye uhitaji na watoto yatima kwa mkoa wa Kigoma na mikoa mingine yote. Hii itakuwa endelevu, haitakuwa kwa sasa hivi tu, itakuwa kila mwezi na kila mkoa kulingana na sehemu tutakapoambiwa kuna wahusika. Ili kundi tulilianzisha tarehe 5 mwezi wa 7 mwezi huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walitikia vizuri. Lengo letu ni kuwafikia watu wenye uhitaji wa kijijini, wamama wasiojiweza, watoto ambao wameolewa na wanaume wakubwa ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto ambao hawana nguo za shule hawajasoma, tuwafikie, tuwape mawazo na maono ya watu jinsi gani mtoto anaweza kumsaidia mzazi wake kupitia yeye kupambana, pia kwa kumfundisha. Kwa hiyo sisi tukienda tutamfundisha pia mtoto kwamba yeye anaweza pale, sio yani pale yeye hawezi kuishia pale, ana uwezo mkubwa sana. Mungu anaweza kumsaidia kufika popote pale anapotaka yeye, kwa kuamini na kusali na kusoma kwa bidii. Changamoto kwa sababu hii ni mara ya kwanza, changamoto mimi sijaiona. Changamoto tu kubwa ni katika tu kumwelezea mtu, kumwambia mtu labda na charity sehemu fulani tulikuwa tunaomba msaada wako moja mbili tatu, mtu sio rahisi kuamini hicho kitu, yani ilikuwa ni ngumu bado, yani mtu anakuwa bado hata haelewi, yani haelewi how come, yani mimi mwenyewe sina, nawezaje kumsaidia mtu? Kwa hiyo mtu yukopo sio rahisi, yani hili jambo kulifanya sio rahisi, ni kazi ngumu. Kuhusu changamoto za wale watu hatuzifahamu, ndio tuko tunaelekea huko. Tuna watu tu waliotusupport kama Mkuyu Fish Export, Karago Kago na Babiloni Hospital. Hao ndio watu wakubwa waliotusupport, walionisupport sana katika hii na watu wengine wote. Lakini hao ndio watu wakubwa sana waliotudhamini, yani waliojitolea vitu vingi kama sponsor wetu wakubwa katika kulifanikisha hili kwa mwezi huu kwa Kigoma Charity yetu. Mtu anaweza akatoa 100, anaweza akatoa 10,000, anaweza akatoa milioni, anaweza akatoa pia nguo ambazo hazivai, anaweza akatoa chakula chake ndani akakipunguza akawagawia wenye uhitaji, maana Mungu anasema hakuna aliyopungukiwa katika kutoa. Na wewe unaweza ukala mpaka ukamwaga, lakini kuna mtu kakosa kabisa. Kwa hiyo ni chochote kile, unaweza ukatoa hata kofia nini, marapa nini, chochote, hatujalimiti kitu chochote kile. Lengo letu sisi ni watu wenye vijijini ambao wameshindwa kuendelea kwa namna yoyote. Vituoni wanafikiwa sana, lakini kuna sehemu hawafikiwi kabisa. Ndio hichi kitu ambacho tumekianzisha sisi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaenda vijijini kabisa, sio hapa, sio kwenye vituo. Vituo ni sehemu tunakuwa tunaenda ndio, lakini sana sana tumelenga ni vijijini kwa watu ambao hawana tumaini, tunaenda kuwapa tumaini pia. Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba sadaka zinajibu. Hakuna mtu aliyetoa akapungukiwa, hakuna hata siku moja. Sadaka zinajibu sana. Yaani kama huwezi kutumia njia zingine ambazo Mungu hajaziruhusu, basi tumtegemee tu Mungu kwa sadaka. Wahitaji ni dua kubwa sana kwa watu, na hakuna aliyopungukiwa kwenye kutoa.
Ninaitwa Madam Rebecca Roki, ni mkurugenzi wa shirika la Collective Calling na mkuu wa makazi ya kituo cha watoto cha Center of Hope. Binafsi naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru Kigoma Charity kwa jitihada hizi ambazo wamezifanya kwa siku hii ya leo. Mimi kama mdau ambaye napenda kuona watu wanaishi maisha mazuri, watu wanafurahi, tukio hili ni kubwa sana kwetu sisi kama wadau wa Kigoma Charity. Collective Calling kwa kushirikiana na Kigoma Charity tutalifanikisha zoezi hili la kuwafikia wahitaji huko waliko na sio waliko kwenye vituo, kwa sababu waliko kwenye vituo walishafikiwa tayari. Tutawafikia wahitaji kwenye jamii moja kwa moja. Mzigo wote huu utafika kwenye jamii ya Kasulu, na niwashukuru wadau wote ambao wameweza kuungana na Kigoma Charity katika kufanikisha zoezi hili popote walipo. Mungu awabariki sana. Tuendelee. Sadaka sio ndogo, sadaka ni chochote, sadaka ni kubwa. Tuendelee kuwagusa watu wenye mahitaji mbalimbali, na mwisho wa siku tutayaona mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Tunaendelea kuacha alama kwenye mioyo ya jamii yetu. Asanteni sana Kigoma Charity, asanteni wadau wote ambao mmeweza kuwasapoti Kigoma Charity.
Tuendelee kushirikiana ili kuifanikisha jamii yetu. Asante na Mungu awabariki.